Azam FC mmegonga hodi na JKT Tanzania. JKT Tanzania pale beki pamoja na golikipa.
Kwa kuwa ndio tumegonga hodi, basi niruhusu nisizungumze sana, nisije nikaharibu mazungumzo yanayoendelea.
Naam. Okay.
Yes, tumegonga hodi katika vilabu hivyo viwili.
Naam.
Kuna watu wazuri tunawahitaji katika vilabu vyao hivyo, na sio tu hivyo, tumegonga hodi klabu nyingine nadhani iko Kigoma, kuna mtu tunamhitaji pale. Kwa hiyo mipango ikienda vizuri, yes, tutakuja kuwajulisha.
Oh. Hilo tuliacha Ahmed Ally. Wekundu wa Msimbazi, ukimya ni mkubwa kweli kweli. Mpaka mimi po mkai pia napata mashaka ama hamjanasa kifaa chochote.
Ukimya wetu haumaanishi ya kwamba hatujanasa kifaa ama hakuna kinachoendelea ndani ya klabu yetu.
Naam.
Ukimya wetu ni strategia ya kimawasiliano ambayo tumeweka, ambayo lengo lake kuu ni kutengeneza uhitaji wa taarifa ili utakapokuja kutoa taarifa uweze kuiuza kwa urahisi kwa walaji wake. Ni mambo ya kitaalamu haya, mambo ya kishule shule sana. Kwa hiyo ukimya huu tafsiri yake ni kwamba mambo yanafanyika, na kudhihirisha kwamba mambo yanafanyika, tayari wachezaji wetu wameshaanza kukusanyika Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kuelekea msimu ujao.
Naam. Naam.
Taarifa kubwa ambayo watu wanasubiri kuisikia ndani ya Simba ni utambulisho wa wachezaji wapya ambao tumewasajili. Niseme tu ya kwamba wachezaji ambao tumewasajili wengi wao wako njiani hivi sasa wakijiandaa kuja Tanzania kwa ajili ya utambulisho na baada ya hapo kujiunga na wenzao kuendelea na majukumu ya maandalizi ya msimu ujao. Hii ni kusema ya kwamba ndani ya weekend hii kuanzia Jumamosi hii ya kesho kufika mpaka Jumatatu, tunategemea kundi kubwa la wachezaji ambao tumewasajili wawe tayari wameshawasili nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, na kupigwa picha na baada hapo kuanza utambulisho wa mchezaji mmoja baada ya mmoja.
Naam.
Hapa napozungumza nawe tayari tumeshawatumia tiketi wachezaji wetu wote ambao tumeshamalizana nao, na sasa wanapanganyika ili waanze safari ya kuja kujiunga na timu zao, timu yao ya Simba Sports.
Na Ahmed, umezungumza vizuri sana. Nimepita katika peji yenu hapa ya Instagram, umeandika hapa kwamba ni wakati wetu, alafu ukaweka jezi namba 25, jezi namba 7, jezi namba 29. Unajua mimi ni mtu wa taswira sana, nikaa naweka taswira. Ni nini hiki? Naam.
Hizo ni namba 25 alikuwa anavaa mchezaji ndani ya Simba Sports.
Naam.
Jezi namba 7 alikuwa anavaa Mutale. 29 alikuwa anavaa Nouma kama sikosei. 25 alikadhalika alikuwa anavaa mchezaji na namba 7 alikuwa anavaa Joshua Mutale.
Naam.
Ukizipanga kama zilivyo 29, 7, 25 unapata tarehe hapo.
Ah.
Sasa tarehe hiyo kuna kitu gani? Ni kusubiri na kuona.
Oh, tarehe 29 mwezi wa 7 2025 kuna jambo.
Ewa, kuna jambo kubwa mno.
Ah. Nyie Simba hatari sana, wekundu wa Msimbazi nyie.
Sisi ni watu wabunifu, ni watu ambao kutuelewa inabidi utumie akili yako ya ziada kuweza kuelewa tunamaanisha nini kwenye mipango yetu ya kutengeneza habari.
Sawa, hapo hapo kwenye usajili. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah.
Ndio.
Jonathan Sowah.
Mashine ya magoli hiyo. Mashine ya magoli hiyo.
Na umefurahi?
Ni nani ambaye anaweza asifurahi anaposikia Jonathan Sowah akihusishwa na klabu yake?
Naam.
Ni mshambuliaji ambaye kila timu inamtamani kuwa naye. Ni mshambuliaji aliyekamilika, tunaweza kusema hivyo.
Kwa muda mrefu kwenye ligi yetu ya Tanzania hatujapata kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo. Jonathan Sowah ananikumbusha mbali enzi za kina Stopila Sunzu, ananikumbusha mbali enzi za kina Felix Sunzu. Kumbali Stopila alikuwa ni mdogo wa mtu beki, kina Felix Sunzu ananikumbusha mbali kweli kweli enzi za kina Meddie Kagere, yani MK14, yale mabull striker, mashambuliaji ambayo yanaweza kufanya vurugu kweli kweli na kuacha mabeki wakiwa hoi na kufunga magoli.
Naam. MK14.
Jonathan Sowah hahitaji nafasi mbili kufunga goli moja. Sowah anahitaji goli moja, anahitaji nafasi moja kupata goli moja. Sasa mshambuliaji wa aina hiyo ukasikia anahusishwa na klabu yako, unajisikia faraja mno. Kimtaani mtaani, Mpo Mkai, umeshawahi washikaji zako wanakusingizia bana, Mkai yuko kwenye mahusiano na mdada fulani, alafu huyo mdada ni mkali mzuri mtaa mzima, na wewe sio mpenzi wako yule dada, lakini kwa uzuri wake na wewe unajisikia faraja, na wewe unachonja mali yangu ile.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah kusema kweli sisi kuhusishwa naye tumefurahi pakubwa sana.
Na hii inaonyesha tafsiri kwamba mmewapora watani zenu wa jadi, mmewapora Yanga.
Mimi nimezungumza kwenye kuhusishwa naye, tunahusishwa naye na sisi tunajisikia faraja mno kuhusishwa na mchezaji wa aina hiyo. Hii ni kusema ya kwamba tunaombea awe mchezaji wetu, tunampenda, tunamhitaji. Ni mchezaji ambaye anakusaidia kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu tayari ana experience hiyo, anakusaidia kwenye ligi ya ndani kwa sababu tayari ameshakaa miezi 6 hapa nchini Tanzania, anafahamu nini maana ya ligi ya Tanzania. Unajua ndugu yangu Mkai, mtu amekuja dirisha dogo amefunga magoli 13.
Naam.
Wewe unadhani huyo ni mshambuliaji wa aina gani?
Tishio.
Huyo ni mshambuliaji tishio kweli kweli.
Naam.
Sasa huyo mshambuliaji tishio sisi Simba Sports Club tunahusishwa naye. Hebu jaribu kupanga kikosi. Hans Rafael yupo hapo?
Leo hayupo leo.
Leo hayupo. Yuko nani? Kamanda Jeff Lea
Kamanda yupo, kamanda yupo.
yupo eh? Mwambie Jeff Lea apange kikosi chini, huku nyuma aache.
Naam.
Chini aanze na Yusuf Kagoma, juu yake kidogo amweke N'Golo Kante, pembeni amweke Joshua Mutale, namba 7 hiyo.
Oho. Okay.
Namba 11 amweke Elie Mpanzu Kibisawala,
Tunakuja hapo. Tunakuja hapo.
pembeni ya Kibisawala amweke Jean Charles Ahoua, juu ya Jean Charles Ahoua amweke Jonathan Sowah. Hiyo ni timu ya kucheza UEFA Champions League kakangu.
Na umetaja hapo Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anaumiza vichwa baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama pia kwamba mambo yake hayajakaa sawa huko Msimbazi, na hivi sasa umemweka katika kikosi cha msimu wa 25-26. Hebu tupe uhalisia, manake waliibuka baadhi ya wadau wa soka hapa wakibainisha kwamba Mpanzu anang'atuka mitaa ya Msimbazi.
Sasa hivi tumehamia kwa Mpanzu.
Naam.
Naposema tumehamia kwa Mpanzu, maana yake ni kwamba wakati fulani tulikuwa na Chama, kwa ikawa kila mwaka Chama anasajiliwa klabu nyingine, alafu anabaki Simba Sports Club. Kila mwaka kila dirisha la usajili lazima wamtaje taje Chama kila msimu. Kwa kipindi chote cha miaka 7 ambacho tumeishi na Chama, hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu. Kila dirisha la usajili likifika ni Chama, Chama, tunamsajili tunamchukua, Chama, Chama, tunamsajili tunamchukua, kipindi chote mpaka pale ambapo sisi tukasema Chama inatosha, akaondoka, ndio akaenda klabu yao, amekaa mwaka mmoja, amewashinda, wamemwacha kisirisiri. Sasa wamehamia kwa Elie Mpanzu, hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Chama, wameshaanza Mpanzu, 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 Mpanzu.
Kwenye harakati za kujitamanisha na kujifariji.
Ndio.
Hii yote ni ishara ya kwamba sisi tuna wachezaji wazuri no, na ndio maana unaona kila siku hawaishi kuwatajataja wachezaji wetu.
Naam.
Kamati yetu ya usajili huwa inatukanwa sana kwenye matukio ya usajili na nini, huwa tunadharaulika sana kwenye mambo ya usajili, lakini hao hao ambao wanaitukana kamati yetu ya usajili ama mifumo yetu ya usajili ndio huwa wanakesha kuwatamani wachezaji wetu kila uchao.
Naam.
Kwa hao ndio binadamu walivyo, wataalamu wa sizitaki mbichi hizi. Sasa wamemaliza kwa Chama, wamehamia kwa Elie Mpanzu. Nachotaka kuwaambia wanasimba kwamba haya ndiyo yatakuwa maisha yetu sisi na Mpanzu na wao kwa kipindi chote ambacho Mpanzu atakuwa ndani ya Simba. Maana yake ni kwamba kila dirisha la usajili watakuwa na kazi ya kumtamani na kumsema Elie Mpanzu mpaka pale ambapo tutaamua sisi kuachana na Elie Mpanzu. Kuweka stori hii kuwa fupi, Elie Mpanzu ni mali ya Simba halali kabisa kwa mkataba wa miaka 2.
Naam. Naam.
Na hivi sasa nazungumza na kipindi namba 1 kwa michezo nchini Tanzania, Crown Sports. Elie Mpanzu muda wowote kuanzia sasa atarejea nchini Tanzania kuja kujiunga na wenzie kwa ajili ya kuanza kambi kuelekea msimu ujao. Tayari ameshatumiwa tiketi kama walivyotumiwa tiketi wachezaji wengine wakina Ahoua, wakina Mukwala kwa ajili ya kuja kujiunga na wenzao kuanza maandalizi ya msimu ujao. Wana Simba hawapaswi kuwa na wasiwasi hata kidogo. Huu ni mwendelezo wa matamanio waliokuwa nayo wenzetu dhidi ya wapinzani wetu wa nzuri. Hawajaanza leo kuwatamani na hawataishia leo kuwatamani. Kwa sasa wapo kwenye kipindi cha kumtamani Elie Mpanzu, kumzungumzia Elie Mpanzu, kujinasibisha na Elie Mpanzu, lakini Mpanzu ni mali halali ya Simba Sports Club mpaka pale tutakapomkinai sisi.
Sitokuuliza tena swali jingine juu ya Elie Mpanzu. Yaani leo ndio nimefika tamati. Takuuliza kuhusiana
Na hapo hapo tena kwa Elie Mpanzu, nimeona taarifa ya kwamba sijui klabu yake imemzuia mpaka sijui alipwe, sijui ilipwe, sijui kitu gani.
na.
Maneno ya kutengeneza tengeneza yenye lengo la kutaka kuzua taharuki, na wameshaona Simba hivi sasa tumejipata, tumesajili vizuri, kwa hiyo wanataka tu kutengeneza chokochoko. Haijawahi kutokea duniani klabu na klabu zinadaiana, alafu klabu inayodai imzuie mchezaji iliyemuuza asiende kujiunga na timu yake eti kwa sababu tunadaiana. Ukishauza na mkakubaliana mauzo, inabaki wewe na uliomuuzia muendelee kudaiana, mchezaji atimize wajibu wake, mchezaji afanye kazi yake. Wewe unayedai utaendelea kumdai unayemdai mpaka atakapokulipa, huku mchezaji akiendelea kuutumikia mkataba wake. Kwa hiyo hilo pia nitaka niliweke sawa sawa, maana ndo wameitengeneza hiyo klabu sijui inaitwa AJ Vancouver sijui kitu gani, ya kwamba inaidai Simba $70,000 sawa kama na milioni 1, milioni 160 na 50 fulani hivi, eti wamemzuia Mpanzu.
Ndio.
Wanawezaje kumzuia Mpanzu? Kwa mamlaka ipi ya kumzuia Mpanzu? Kwa sheria ipi ya kumzuia mchezaji asije kuutumikia mkataba wake? Wewe kama unaidai Simba, ni wewe kudaiana na Simba na sio unamzuia gani? Amemchukua Mpanzu akamfungia nyumbani kwake. Mpanzu yuko nyumbani kwake, anapewa tiketi, njoo ujiunge na Simba. Na hilo deni ndio.
Naam. Nasemaje, inaonekana hili jambo la Mpanzu lilikuwa lina kukwaza sana. Namna unavyozungumza ni kama unafokea watu hivi.
Sifokei. Najaribu kuelezea tu, propaganda ambazo zinatengenezwa, sababu nilisema siku moja kwamba sasa hivi Kuna wakati ilikuwa propaganda zikivuma kwa wachezaji wetu na achana nazo, nasema achana nazo.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi itakayovuma propaganda na mimi naamka nayo, yani ni ng'adu kwa ng'adu. Sasa kwa hili lazima tulitolee ufafanuzi. Lakini